Nilikuwa nawaambia kila mara ya kwamba nimepewa neno la kichungaji katika kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari wa kwanza. Katika utume wa hizi siku 40 Mungu amenituma na neno la kichungaji la faraja. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Ni maneno na ni neno la kichungaji. Na hapa nitapenda kusoma maneno ya kichungaji yaliyopo katika vesi hii ya Injili ya Yohana mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 14, yale machache ambayo nimeweza kuyaangalia. Yesu akawaambia, mstari wa 5, mstari wa 5. Yesu akawaambia, wanangu mna kitoweo? Wanangu mna kitoweo? Wanangu mna kitoweo? Sema moja. Mbili, mstari wa 6. Litupeni jarife, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Yesu akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Sema mbili. Maneno ya kichungaji, maneno ya kichungaji. Halafu katika ule mstari, katika mstari wa 10, Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Oh my God. Alafu ule mstari wa 11, 12, Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Njoni mfungue kinywa. Sema nne. Nasema yako maneno manne ya kichungaji. Moja, wanangu mna kitoweo. Mbili, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo. Tatu, leteni samaki mliowavua sasa hivi. Na nne, njoni mfungue kinywa. Smile again. Tabasamu tena. Hallelujah. Wapendwa mabibi na mabwana, katika haya maneno manne ya kichungaji, kimsingi mbingu zinahusika sana na hali yetu ya kiuchumi na ya kimaisha. Kama unaandika, kama unanukuu, utajua kivyako vyako. Kimsingi mbingu zinajihusisha sana na zinajishughulisha sana na hali yetu ya kiuchumi na ya kimaisha. Wanangu mna kitoweo? Wanangu mna kitoweo? Litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Leteni samaki mliowavua sasa hivi. Wanangu njoni mfungue kinywa. Sasa kwanza swali ambalo Yesu aliwauliza wanafunzi wake, akawaambia, wanangu mna kitoweo? Ni maneno ya msingi sana kwenye maisha yetu ya leo. Na hapa ningekuwa nafundisha juu ya religious economy in biblical perspective, ningetaka kuzungumza juu ya hoja mbalimbali ya kwamba Mungu ni Mungu anayejishughulisha na maisha yetu, lakini anayetamani kuona mahali ambako tunafikia na mahali ambako Mungu anatutuma kufika ni mahali ambako Mungu anatamani tuone faida katika kila kitu ambacho tunakifanya, na anafuatilia kwa ukaribu yale mahitaji, the basic needs, mahitaji muhimu ambayo tunahitaji katika maisha ya kwetu. Na utaniambia, mchungaji, unataka kusema nini? Nataka kusema hivi. Yesu anauliza, biashara yako ina faida? Mbingu zinauliza, biashara yako ina faida? This morning, biashara yako ina faida? Watoto wako wanasoma na wanafaulu? Watoto wako Wanasoma na wanafaulu? Huduma yako ina kibali na una amani? Maisha yako yana amani? Kuna breakthrough katika yale ambayo unayafanya? That's the question. Wanangu, mna kitoweo? Ni Mungu ambaye anajiuliza maswali kwa habari ya maisha yetu, anayetamani kuona tukitoka kwenye point A kwenda kwenye point B kila siku itwapo leo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Halafu wanafunzi wakaulizwa, wanangu, mna kitoweo? Wakasema la, hatuna kitoweo. Yesu akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo nanyi mtapata. Ni neno la kichungaji la instruction, maelekezo ya kiuchumi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Nabii Isaya, nami nitakufundisha ili upate faida. Mungu wetu ni Mungu anayetufundisha ili upate faida. Hata mafundisho ya asubuhi ya leo sio ya hasara, ni ya faida. Wachache wenye kupenda faida wangesema amina hapa. Haleluya. Ndipo Yesu anawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo na ninyi mtapata. Ndipo wakatupa jarife upande wa kuume wa chombo na wao wakapata. Jarife ni boti. Boti ina futi 6 upana wake, ni kama huu mlango almost 3 meters, mita 3. Ni kama hichi kimlango hapa. Walikuwa wanatupa upande wa kushoto jarife, wanatupa nyavu upande wa kushoto. Yesu akaja akaambia, tupeni upande wa kuume. Acha nikuambie, kiwango kidogo cha futi 6, my God, mabadiliko kidogo ya futi 6 kwenye maisha yako yana faida na yana impact. Acha nikuambie mpendwa, usiwe conservative, usiwe mtu ambaye unafanya mambo yale yale ambayo ya hasara huko pale pale. Nataka nikuambie, ukiona mambo hayaendi usibaki pale pale, badilisha mtazamo kwa jina la Yesu. Fanya changes. Lazima ufanye mabadiliko. Yesu hataangalia mambo yale yale. Akikukuta kwenye mambo ya hasara, lazima akushauri kupata faida. Na asubuhi ya leo ninatangaza waziwazi, Mungu akakupe faida kwenye maisha ya kwako, uende ukaone faida. Wachache wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe. Pigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya.